Mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview na Bitulo Kazeri ambaye tutazungumza naye mambo mbalimbali. Yeye kama mwanasosiolojia, kuna mambo kadhaa ambayo yanaendelea hivi sasa duniani. Wao kama wanasosiolojia wanatazamaje na nini ambacho unaweza kueleza wananchi ambao wanayaona na hawajui nini cha kufanya? Hususan tunataka kuangazia kile ambacho kinaendelea Israel pamoja na Palestina. Kwa upande wao kama wanasosiolojia, nini ambacho wanakizungumzia na mtazamo wao ukoje? Mimi naitwa Idi Mumba na hii ni Global TV.
Global Exclusive.
Kiongozi, habari ya kwako?
Nzuri sana, habari za Global TV.
Global TV tuko salama. Tunataka kufahamu nyinyi kama wanasosiolojia hiki ambacho kinaendelea hivi sasa duniani.
Asante sana. Sisi kama wanasosiolojia huwa tukipata tatizo lolote lazima kufanya utafiti, hutoki na majibu yako hivi hivi ulivyo. Lakini pia katika kulichambua jambo huwa tuna nguzo nne. Yaani nguzo ya kwanza ni maumbile, nature. Nguzo ya pili ni malezi. Nguzo ya tatu ni historia, na nguzo ya nne ni hali ilivyo, uhalisia. Sasa tukiliangalia hilo tatizo, lakini pia tunaangalia, huwa tunasema sisi hatulichukulii jambo kijuujuu, kwamba kile tunachoona inawezekana sicho hicho ambacho kilivyo. Na sisi hapo ndo huwa tunatumia dhana ya msosiolojia wa Kimarekani anayesema tutumie sociological imagination. Yaani twende zaidi ya milango mitano ya ufahamu: macho, masikio, kunusa, si kufanya. Twende kabisa tuone tatizo lilivyo. Sasa utaona tuna tatizo kubwa sana. Utaona sasa hivi vyombo vingi vya habari duniani na watu wengi wanadhani kuna vita kati ya Palestina na Israeli, kitu ambacho sio sahihi. Wengine wanadhani kuna vita kati ya Uislamu na Ukristo, kitu ambacho sio sahihi. Wengine wanadhani kuna vita kati ya Waarabu na watu na Waisraeli, kitu ambacho sio sahihi. Wengine wanadhani kuna vita kati ya jeshi la Israeli na jeshi, kitu ambacho si sahihi. Kwa kuna mambo mengi ambayo sio sahihi yanayohitaji ufahamu wa kutosha na watu kujisumbua vichwa kujua nini hasa kinaendelea. Sasa tukitoka kwenye nguzo zetu zile nne, nadhani tuwasaidie watazamaji wetu waelewe kwamba kinachotokea Israeli kule Gaza sasa hivi sio vita kati ya Israeli na Palestina, wala sio vita kati ya Wakristo na Waislamu, wala sio vita kati ya Wayahudi na Waarabu, sio, na wala sio Wapalestina, kwa sababu Wapalestina wote sio Hamas. Yaani Hamas sio kila Hamas ni Mpalestina, sio kila Mpalestina ni Hamas, na Wapalestina wote sio Hamas. Kwa hiyo tukishajua hilo sasa tuangalie wanachogombania nini. Kwa hii vita ya sasa hivi, ukichukulia hii vita ya sasa hivi kwamba tukifuata kiasi kilivyo, ni kama Hamas alimchokoza Israeli, sawa? Na Israeli anajaribu sasa kujibu, kulipa kisasi. Lakini kuna sheria za dunia zilivyo, sheria za asili zinasema kulipa kisasi ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo kwa misingi hiyo utaona Israeli anaweza akawa hayuko sahihi, kachokozwa na yeye kalipa kisasi. Lakini tukirudi kwenye historia, kwa nini imetokea? Sawa. Imetokea kwa sababu sasa ya historia, kwamba kuna historia kutokuelewana, huyu kamfukuza mwingine, huyu kaenda wapi. Kwa maandiko mengi yaliyopo na tafiti nyingi ambazo zimefanyika, wengi tunaanzia chini sana, tunaanzia juu kidogo.
Yaani, na tukitaka tuelewe, twende kwenye hekalu ambalo wote wanalimiliki lililoko Yerusalemu, kwamba kuna hekalu ambako Wakristo wanatakiwa kusali, Wayahudi wana nafasi yao ya kusali na Waislamu wana nafasi yao ya kusali. Sawa?
Mm.
Sasa kwa vile hili inawezekanaje? Kwa sababu kwa historia Uyahudi ulikuwepo toka mwanzo.
Mm. Mm.
Ukristo umeukuta Uyahudi na Uislamu umekuja miaka 640 baada ya kuwepo kwa Ukristo. Sasa inakuwaje wote wawe na haki kwenye hekalu moja?
Mm.
Sasa utakuta lile hekalu lilikuwepo kabla Ukristo haukuja kuwepo,
Mm.
na lilikuwepo kabla Uislamu hauja kuwepo, lakini aliyekuja kulijenga mwishoni ni Muislamu,
Mm.
akajenga juu ya msingi ambao ulikuwa toka kwa kina Mfalme Sulemani huko.
Mm.
Sasa kiini kabisa kinachotusumbua, ukiwasikiliza Hamas wanasema hawa Wayahudi wanatakiwa watoke hapa, sio kwao,
Mhm.
na Waisraeli wanasema sisi kwetu ni hapa, na hawa Wapalestina pia kwao ni hapa.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa tuvumiliane, tujifunze kuishi pamoja. Wapalestina wote isipokuwa Hamas, Wapalestina wamekubali, lakini Wapalestina Hamas wamekataa kwamba wao hawawezi kuishi karibu na
Mm.
Waisraeli. Waisraeli lazima waondoke, waende wanakotaka, waende kwao, lazima waondoke, hawasemi kwao ni wapi.
Mm.
Ingawaje historia inawakatalia Hamas kwamba lile eneo sio lao.
Mm.
Tukienda kwenye maandiko hakuna kokote wa Palestina wametajwa. Neno linalofanana fanana nao ni Wafilistini.
Mm.
Sasa ziligeuka lini kuwa Palestina, hiyo inakuwa ni hadithi nyingine ambayo ipo.
Mm.
Lakini tuone pa kuanzia. Ndio maana kama iliweza kukubalika watu waishi kwenye kusali kwenye kanisa moja lililojengwa kwenye kiwanja ambacho kilikuwepo kikiwa na majengo kabla ya Ukristo na Uislamu haujaja, lakini leo kila mtu ana nafasi yake ya kusali.
Mm. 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 Mm.
Kumbe tunaona kwamba njia sahihi ni hawa watu kukubali kukaa pamoja.
Mm.
Lakini huwa haiji hivi hivi. Utaona kwamba mwanzoni Waarabu wote walikuwa na ugomvi na Israeli.
Mm.
Walipochapana mwaka 67, Misri na Syria wakaona eneo la Sinai la Misri likachukuliwa na eneo la miinuko ya Golani la Syria likachukuliwa.
Mm. Kachukulia. Mm.
Lakini baada ya hawa watu kuona hatuna sababu ya kugombana na hawa, na wakaleta mahusiano ya karibu na kutambuana, kila mtu kumthamini na kumtambua mwenzake, Israeli ilisema sasa Misri chukua Sinai yako, na wewe Syria chukua milima yako ya Golani, chukua mainuko yako ya Sinai.
Mm. Eneo lao. Mm. Mm.
Hata kwenye swala la Gaza ilikuwa inakaliwa na Israeli mpaka mwaka 2005.
Mm.
Kwa walipoamua bana, sasa tu imetosha, kama tunakubaliana tuishi, mchague utaratibu, muende mkae, muone mtakavyoishi.
Mm.
Sisi tunaondoa walowezi wetu na tunaondoa majeshi, tunaacha nyinyi mnajitawala, lakini tutaendelea kuangalia mpaka mtakapoona mara kwamba tunaheshimiana, tunaweza kuishi pamoja, tutaanza kuelewana.
Mm.
Sasa walipowaacha wenyewe ikatokea vita, ikatokea PLO, sawa, ambacho ni chama cha Wapalestina wote, halafu na PA, yani mamlaka ya Wapalestina, ambao kuna vyama viwili vya siasa, Fatah pamoja na Hamas.
Mm. Mm. Mm.
Fatah na PLO na PA vinakubaliana kuishi pamoja na Waisraeli.
Mhm.
Hamas hataki kusikia habari ya Muisraeli. Yeye anataka Israeli apotee kabisa kwenye uso wa dunia.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndio kimeleta mgogoro sasa, kinaendelea kuwepo.
Mm.
Sasa kwa misingi hiyo, nadhani njia sahihi ni kurudi kule kwa zamani kule kwenye michezo yetu ya watu, ya vijana, Kama kuna watu wanagombana kila siku, wanagombana kila siku, wanagombana kila siku, alafu hawataki kuelewana, hawataki kuheshimiana, tunawazingira tu, alafu tunawaacha wanapigana mpaka hapo atakapoheshimiana.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa tabia ya Hamas, Hamas si jeshi, Hamas sio chama cha, yani hawajibiki kwa mtu yoyote, anapigana vita anavyojua yeye mwenyewe, yani sio jeshi ambalo, yani sio taasisi ambayo ni rasmi, kwa maana kwamba inaweza kufanya mambo rasmi, inaweza kufanya mambo yote.
Mm. Mm.
Ndio utaona pamoja na kwamba wao ndio wamechokoza, lakini vyombo vingi vya habari vinaonekana kusema Palestina inapigana na Israeli.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa Hamas hatajwi tena, lakini leo Israeli ikijitoa, atakayepata sifa ni Hamas.
Mm.
Lakini kwenye matatizo anaonekana anayepata sifa, anayepata tabu yote ni Palestina.
Mm.
Na watu sasa wote wanakwenda kuona, na kuna lalamiko kubwa sana la Israel ambao sasa inaonekana kama
Mm.
inajitengenezea uhalifu wa kivita. Lakini uhalifu wa kivita kwa kupigana na nani? Kwa sababu mtu anayepigana naye ni muhuni tu.
Mm.
Yaani ni ngumi za mitaani zile za kupiga mwingine huko kisogoni, mwingine wapi.
Mm.
Sio ngumi zile ambazo zinafuata nini, zinafuata utaratibu. Kwa nadhani dunia inatakiwa ilielewe hili jambo kwa usahihi ili tuweze kutafuta suluhu ya tatizo.
Ya tatizo. Mm. Na labda kwa maelezo na namna jinsi ulivyoelezea, sababu hasa ni kwa sababu hii vita ya Israel pamoja na Palestina ni vita ambazo zinajirudia rudia mara kwa mara.
Kwa sasa hivi hakuna vita kati ya Israeli na Palestina. Hiyo vita ilisha labda mwaka 2005.
Mm.
Vita iliyopo ni kati ya Hamas na Israeli.
Mm. Mm.
Hamas ambao hawawajibiki kokote, hawawajibiki kwa mtu yoyote, yani hawana dhamana yoyote, ambao wanapigana na Israel kwa namna ambayo yani tuna jeshi rasmi, yani vita ya mtu rasmi na mtu ambao sio rasmi hajawahi kuwa vita rahisi.
Mm. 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 Mm.
Sasa na sisi wote tumeshindwa kutambua kwamba Israel kama nchi ambayo inalindwa na sheria za kimataifa zikiwemo pamoja na sheria za kupigana, usipige raia, usifanye nini, usifanye nini, usifanye nini, yenyewe inapambana na mtu ambaye ni muhuni, anaenda anaingia anateka watoto.
Mm. Mm.
Kuna kwenye muziki anateka mzee wa miaka 95, tena mwanamke, anapakia kwenye bodaboda, anaenda kule anapeleka, afu anashangilia.
Mm. Mm.
Sasa ni ngumu sana, na dunia imeshindwa kutambua hilo kwa sababu tu ya mitazamo ambayo haina maana yote.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo
Lakini Hamas ni kundi ambalo lina muda mrefu na mm.
ni sawa, ni sehemu ambayo ni kundi la wakaidi waliojitenga kutoka kwa Palestina.
Mm.
Sawa? Na wanajificha nyuma ya Palestina wanapotaka kufanya madhambi yao. Lakini sio Wapalestina wote ni Hamas.
Mm.
Lakini Hamas wote ni Wapalestina. Sawa? Sasa wale ambao hawakubaliani nao, bahati mbaya hawana nafasi ya kutoa sauti yao na wakawaambia. Na hilo tatizo liko sehemu nyingi. Liko Syria, liko Yemen kuna kikundi cha Wahuti.
Mm.
Liko Lebanoni kuna kikundi kinaitwa Hezbollah.
Mm.
Hawana mamlaka, si wao, sio serikali, lakini wakati wote wanachokozana na Israel.
Mm.
Alafu wakipigana wanajificha nyuma ya Lebanoni. Wale wanajificha Yemen, wale Wahuti wale wanajificha nyuma ya
Mm.
nani. Sasa inavyoonekana ni kama Hamas anataka dunia nzima ipigane vita upande wao dhidi ya Waisraeli.
Mm.
Wanataka dunia nzima iwachukie Waisraeli kwa niaba yao na kwa manufaa yao, kitu ambacho mimi nadhani si sahihi.
Mm. Okay. Kwa hali namna jinsi ilivyo, dunia ielekea wapi na nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili haya machafuko yasiendelee?
Na mimi dunia saizi ilikuwa inapendekeza kwamba kuwepo na habari ya mataifa mawili ambayo yanaishi kama majirani.
Mm.
Syria nani Palestina iwe na eneo lake na Israel iwe na eneo lake, waishi kama majirani.
Israel.
Two state solution.
Mm.
Nia ya Israel kukubaliana nayo tunaiona, Sawa, tunaiona kwa sababu toka walipopatana na Misri, toka walipopatana na Syria, sawa, walirudisha yale maeneo ambayo wameyashika. Kaambia jamani, sasa haya tulikuwa tumeyashika kwa sababu mlikuwa tunataka tuonyeshane mbabe ni nani. Lakini kwa sababu tumeheshimiana, sasa chukueni maeneo yenu tuendelee kuishi pamoja.
Yeah.
Lakini wale Palestina kwa maana ya PLO, Palestina kwa maana ya PA, mamlaka ya Palestina, wako tayari kwenda kwenye hiyo hatua. Lakini hatua inakwamishwa na Hamas. Hamas wanasema hawa watu watoke hapa, tuwahitaji kuwaona. Lakini hawajawahi kutuambia waende wapi. Sawa? Na sasa kuna lalamiko kubwa kwamba unapiganaje vita kati ya, ndio sasa Israel inasema huu bwana akipiga bunduki anaenda msikitini anapiga. Na mimi na silaha ambayo inajua hii risasi imetoka, nimeshambuliwa kutoka wapi, na mimi napiga pale pale niliposhambuliwa. Kwa hiyo nikishashambuliwa pale inakuja hadithi kwamba nimedharau, nimepiga msikitini au nimepiga hospitali au nimepiga wapi. Sawa. Na kuna mtu mmoja alisema duniani kote majeshi yanalinda raia, lakini kwa Hamas raia ndo wanalinda wanajeshi, wanalinda jeshi.
Wanajeshi.
Kwa hiyo unaona wanaenda kujificha, wanasema nyuma hospitali, wanaenda kujificha chini ya shule, wanajificha katikati ya watu. Sasa unajiuliza umpige au uache? Ukiacha anakupiga, ukimpiga anapiga kelele na dunia inaona. Sasa tuone namna ya kuhukumu. Tusimhukumu Israeli kana kwamba anapigana na jeshi ambalo ni rasmi. Sawa? Tumhukumu Israeli tukijua kwamba anapigana na muhuni. Sasa kwa namna ya kihuni. Sawa? Kwa hiyo ndo tatizo kubwa ambalo tunalo dunia. Sasa kama dunia haiwezi kutambua hilo, ikakaa na upande ambao ni wa kufuata sheria. Sasa unafuataje sheria wakati vitu vyote haviko sawa? Ndio sio sahihi.
Ushauri wenu nyinyi kama wanasosiolojia, nini ambacho mnashauri dunia ikifanye ili kuondoa hili tatizo?
Tuna njia mbili ya kufanya. Moja ni kuwaacha wachapane mpaka waelewane, ambayo sio njia sahihi sana. Lakini njia ya pili ni kutambua kwamba hii ni vita kati ya muhuni na mtu asiye rasmi na mtu ambaye ni rasmi. Sawa? Kwa namna ya kuwahukumu haiwezi kuwa ya mtu rasmi na jeshi rasmi na jeshi ambalo ni rasmi. Hii ni vita kati ya jeshi ambalo sio rasmi na jeshi ambalo ni rasmi. Kwa namna ya kuwahukumu isiwe kana kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini cha tatu, tukubaliane na ambacho watu wengi wamependekeza kwamba Israel hana pengine pa kwenda isipokuwa pale ndo kwao. Palestina hana kwingine pa kwenda isipokuwa pale ndo kwao. Sasa kama pale ndo kwao, suluhu ni hiyo ya wote majirani, ya mataifa mawili kuishi kama majirani. Na hiyo inachukua mfano kutoka kwenye ile hekalu takatifu, hekalu la pande tatu, ambako kuna Wakristo, kuna Wayahudi na kuna
Sawa.
Waislamu. Kila mtu anapita kwenye shimo, kama kichuguu. Huku anapita kenge, huku anapita nyoka, huku anapita kicheche. Kila mtu anakaa mle mle. Hakuna mwenye haki ya kumfukuza mwingine kwa sababu kile kichuguu kimetengenezwa na mchwa. Na ile ardhi iliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini mmoja ana haki ya kumfukuza mwingine na mwingine hana nani ya kumfukuza mwingine? Sasa tukisema tuangalie mfano, tuangalie maneno anasema. Israel anasema mimi huyu nitampiga mpaka aache uchokozi. Sawa? Huyu anasema mimi huyu nitampiga, nitamvizia, nitampiga mpaka atoke hapa.
Msambaratisha.
Sawa? Sasa atoke hapa aende wapi? Kwa hiyo tukienda kwa misingi hiyo nadhani tutapata suluhu ya tatizo lililoko Palestina. Vinginevyo litakuwa linatuletea matatizo, linazima linakuja, linazima linakuja, linazima linakuja. Sawa.
Athari zinazotokana na hayo machafuko ni zipi na ni namna gani ambazo watu wataweza kukabiliana nazo?
Kwanza athari ya kwanza ni kuuliwa kwa watu. Watu wanakufa, na kwa namna wanavyokufa lawama kubwa inakwenda kwa Israeli.
Kwa hiyo itakuza chuki ya watu, sio mataifa. Mataifa yanaelewa. Leo kuna Misri hana ugomvi na Israeli, Misri kama serikali, lakini wa Misri hawaelewi wa Palestina.
Mm. Wanakuwa
Na Waarabu wote serikali zao zinaweza kuwa na urafiki na Israeli, lakini watu wao.
watu wao.
Kwa hiyo hiyo chuki itakuwa ni tatizo kubwa sana. Athari nyingine iko athari ya kiuchumi. Kwamba lile eneo ni eneo ambako njia za mafuta zinapita na nini na nini zinakwenda, lakini kwa upande mwingine zile silaha zinazotumika pale na vita inayopigana, maana yake viwanda vya kutengeneza silaha vinaendelea kufanya kazi na kutoka vita ya kwanza ya dunia, kilichookoa dunia ni uchumi wa dunia, ni viwanda vya silaha.
Mm.
Kwa hiyo kuna upande huu sawa, vinaumiza, lakini upande mwingine vinasaidia mambo kwenda.
Mm. Mm.
Lakini la pili ni shughuli zinasimama.
Mm.
Unaona sasa hivi nadhani kati ya mateka waliokamatwa ni watoto wa Kitanzania walioenda kule, sijui kama imeshana, walioenda kule kwenye mafunzo ya kilimo kwenye ule mradi wa
Mm. Mm. BT.
BBT. Sasa inatupa shida, inaleta shida kubwa sana. Kwa swala la usalama, swala la uchumi, swala la amani na athari zake na swala la kijamii litakuwepo kubwa tu kutokana na hiyo vita kuwepo.
Mm. Nini ambacho kinatakiwa kufanyika sasa? Nyinyi kama wanasosiolojia mnashauri nini kifanyike?
Nadhani kuna haja ya kupata suluhisho la kudumu, kwa sababu vita ya Israel na Palestina pale na Mashariki ya Kati nadhani ndio limekuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kutafuta suluhisho la kudumu la hilo tatizo. Na kama tulivyoeleza ni kwamba kwa kulifahamu vizuri, si tatizo la kidini wala si tatizo la mataifa yote, ni kati ya watu wachache na serikali na taifa la Israel.
Mataifa. Mm.
Kwa hiyo nadhani dunia iwaambie Israel na Hamas, sawa, kuna haja ya kama wanataka kupigana wapigane wao wenyewe, wasiingize watu wengine, sawa.
Mm.
Lakini kama wanataka watu wengine tuingie, kuna haja ya kuambia kwamba wanachofanya hakina tija na kinapaswa kusimama, ili turudi kwenye hekalu lile ambako pande tatu zinashiriki, zinasali kwa wakati mmoja, sehemu moja, kwa namna kila mtu anavyojua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Hamas ikubali kwamba Israeli hana pahala pengine pote pa kwenda isipokuwa pale alipo.
Mm.
Sasa linakuja swala kama amechukua sehemu ya ardhi yao, tumeona Israeli ameonyesha mifano, ameacha maeneo yale pale alipojihakikisha kwamba hana shida yoyote na usalama wake hauhatarishwi na yule mtu ambaye yuko jirani yake. Kwa hiyo mara nyingi inakwenda vizuri, haina shida yoyote. Kwa nadhani huko ndo pa kwenda.
Kwenye athari ya vita kuna athari kubwa ambazo zinajitokeza haswa kwenye swala la uchumi kwa mataifa ya kwetu ya kama Tanzania na baadhi ya mataifa mengine kutokana na hizi vita ambayo inaendelea.
Vita inaleta athari kubwa, inamgusa kila mtu.
Mm.
Hakuna mtu anaweza kuepuka na madhara ya vita yanayotokea katika dunia hii.
Mm.
Hayupo, kiuchumi, kijamii na kisiasa, na hasa kiuchumi pia.
Mm.
Kwa hiyo jambo moja la kusaidia ni kwamba tuhakikishe vita haitokei.
Mm.
Lakini ikitokea tuhakikishe kwamba inaisha na inaisha kwa kudumu, sio kuisha kwa juu juu kwa kuviziana.
Mm.
Lakini inatupa pia nafasi kwamba mataifa mengine tujitegemee. Kwa mfano sasa nadhani kwa mfano Tanzania tunafikiria kulima ngano yetu kule alikoko Njombe kule.
Mm.
Tulikuwa tunaweza kulima ngano Basutu. Inatupa pia fursa ya kujifunza katika haya mahangaiko tunayopata, tabu tunazopata, kujifunza na kupata akili mpya kwenda kuishi huko mbele.
Mm. Mm.
Kwa vita hii ni fursa pia. Tutateseka, lakini inatupa akili ya kujua namna kwamba Kumbe kwa mfano watu wengi walikuwa hawajui kwamba ngano nyingi duniani inatoka Ukraine na Urusi. Tumejua sasa. Lakini watu walikuwa hawajui kwamba hata Njombe ngano inaweza ikalimwa, na tuliwahi kulima ngano ya kutosha huko Basuto, huko Manyara. Kwa hiyo tuanze kupanga namna ya kujitegemea katika vitu ambavyo tunaona ni kama tunaamshwa. Vita ya Ukraine na vita ya Israeli na Hamas inatuamsha kwamba tujifunze kujitegemea sisi wenyewe bila kuwa na utegemezi mkubwa kwa watu wengine.
Kwa hili kwamba tujitegemee ni fursa ambayo inatokana kutokana na vita ambayo inaendelea. Kwa upande wa serikali unaishauri nini hasa kuendelea kujitegemea au kuhamasisha watu kufanya vile vitu ambavyo vitafanya tujitegemee?
Hamasa kubwa inatokana na shida tunayopata. Hakuna mwalimu mzuri kama shida. Changamoto ndo zinatupa jitihada za kutatua changamoto zinazotukabili ndo zinatupa maendeleo. Kwa hiyo kwa serikali tuimize, tuonyeshe kwamba tunakabiliana na changamoto, na sisi wananchi wenyewe tutoe namna ya kuzikabili hizo changamoto ili tuweze kutatua changamoto hizo. Na hapo tutakuwa tunapiga hatua moja kimaendeleo.
Okay, neno lako la mwisho kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza.
Mimi nadhani, maneno yangu ni yale, turudi mwanzo kwamba vita iliyopo ni kati ya Hamas ambayo sio rasmi na Israel ambayo ni rasmi. Kwa tuiangalie katika mfano, hakuna vita kati ya Palestina na Israel, wala hakuna vita kati ya Waarabu na Israel, wala hakuna vita kati ya Uislamu na Ukristo, wala hakuna vita kati ya Uyahudi. Maana watu wengi wanadhani Wayahudi ni Wakristo. Hapana, Wayahudi ni Wayahudi tu, na Wakristo ni tofauti sana na Wayahudi. Kwa hiyo tusijiingize huko vita iliyopo. Tukiitazama kwa mtazamo kwamba ni vita kati ya Hamas, wahuni, inawaita wahuni kwa sababu hawana utaratibu wote ambao unaweza, hawana dhamana, hawana nini, hawana nini, na Israeli. Lakini watu wanaichanganya na inatupa tabu sana. Na bahati nzuri kwa serikali ya Tanzania naona sisi ni waungaji mkono wa Palestina. Afadhali tuendelee kidiplomasia kubaki na kuiunga mkono Palestina, lakini sio Hamas.
Okay. Naam, mtazamaji wa Global TV, tumezungumza mambo mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea duniani, hususan ni vita ya Israel pamoja na Palestina ambayo ndiyo inavyoendelea hivi sasa. Lakini kutokana na kile ambacho tumezungumza na mwanasosiolojia Bitulo Kaizeri, amezungumza mambo mengi na ametoa ufafanuzi vitu vingi, lakini kikubwa ambacho amezungumza kwamba dunia inatakiwa iangalie kwa jicho la tatu kuhakikisha kwamba mapigano hayo yanasitishwa na amani inaendelea. Lakini pia amesema kwamba kutokana na kile ambacho kinaendelea duniani ni fursa kwa Tanzania kufanya biashara au kulima yale mazao ambayo yanastahili kulimwa katika nchi yetu, ni moja ya fursa hiyo. Mimi naitwa Idi Mumba na hii ni Global TV. Endelea kufuatilia Global TV kwa habari pamoja na matukio, lakini kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.